Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3 16.
Yaani hamna. Earphone.
Ni maneno yaliyozoeleka sana. Yohana 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu bali awe na uzima wa milele. Yesu anakupenda mama. Angalia namna ambavyo leo upo, mpaka saizi unapumua, mpaka saizi una hema. Yaani unaingia gesi, unaingia na Yesu. Kumbuka Yesu alikupulizia pumzi. Mungu alipuliza pumzi kawa nafsi hai. Yaani unapoingia gesi unaingia pamoja na Mungu. Unafanya uasherati, Mungu yupo anakuangalia, lakini bado hajakuua gesti. Unatoa mimba, Mungu anakuona, lakini bado hajakuua, bado hajakuua. Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini ulimwengu. Yaani kadri unavyofanya dhambi bado pendo la Mungu lipo kwa ajili yako. Bado Mungu anakupenda, hajakukatia tamaa. Hata mkutano huu ni kwa ajili yako wewe unayefanya dhambi, sio kwa ajili ya waliookoka. Ni kwa ajili yako unayefanya dhambi, ni kwa ajili yako unayefanya vibaya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analo pendo kwa ajili yako, ni kwa sababu Mungu anaomboleza kwa ajili yako. Anasema yani, nimemtuma Yesu bado anafanya dhambi, nimetuma mwanangu amekufa, lakini bado hawatambui. Anauliza hawa watu nifanye nini? Lakini Yesu bado anakuvumilia. Hata leo bado anakuvumilia mama, pamoja na kwamba unakataa Yesu, lakini hata leo bado anaendelea kuvumilia. Hata leo bado anaendelea kusema bado nitakuvumilia, bado nitaupalilia mmea huu. Yamkini kesho ataokoka, yamkini kesho kutwa utatubu, yamkini tondogoo utabadilika. Manake anaingia msalabani kwa ajili ya dhambi yako, anapigwa na mijeledi kwa sababu yako, lakini bado umemkataa. Alikufa kwa ajili yako. Wazuri wabaya wote ni wa Bwana. Bwana alitufia msalabani, masikini na matajiri, Bwana alitufia msalabani. Oh, yuko Yesu aliye hai, liko jina la Yesu aliye hai, yuko Mungu aokoaye. Kwa maana jinsi hii, sikiliza, kuna watu wanakusema, cheki mtu mwenyewe vimiguu utafikiri spoko. Sema mimi nipo kwa ajili ya Bwana. Sema Yesu alikufa kwa ajili yangu. Miguu yangu kama spoko, lakini Yesu alikufa kwa ajili yangu. Macho yangu kama gololi, lakini Yesu alikufa kwa ajili yangu. Natembea kama nimepinda, lakini Yesu yupo kwa ajili yangu. Oh, piga makofi kwa ajili ya Bwana. Usijidharau Bwana, usijidharau. Hata kama anakudharau wewe mbaya, useme mimi ni mbaya kwako, mimi ni mzuri kwenye mbingu za Bwana. Mimi nimependelewa na Yesu, mimi nimeumbwa na Mungu aliye hai. Oh, ndio maana upo, kwa sababu wewe ni wa thamani. Ndio maana upo, ndio maana upo. Wengine walikufa leba, wewe upo. Wewe ni chombo cha thamani cha Bwana. Wewe ni mtu wa Mungu aliye hai. Jioni ya leo, jioni ya leo. Hey. Unajua kuna watu wanakutazama ulivyo wanaona kama wewe hufai, lakini Mungu yupo kwa ajili yako. Lakini Mungu anakupenda. Kuna watu wakiangalia umaskini wako na kudharau. Kuna watu wakiangalia ulivyo na kudharau. Kuna watu wanakusema vile ulivyo tu. Kuna watu wanakuchukia vile ulivyo tu. Hujawakosea chochote, hujala cha kwao, hujaomba mkate, wanakusema tu. Wamekukasirikia tu. Ulize nimekukosea nini? Anasema hakuna kitu, hakuna kitu. Sasa kwa ajili, sikiliza, hiyo ni roho ya shetani. Hao wanajitahidi kwa ajili ya shetani. Sisi tupo kwa ajili ya Bwana. Achana nao, tembea pamoja na Mungu aliye hai. Usibishane nao, usibishane nao. Unapotembea njiani, ili usichelewe unakoenda, usibishane nao wanaobishana na wewe. Ni vizuri uendelee na safari. Mtu mmoja alisema ukiona wanakusema sana, ujue umewazidi, ndio maana wanakusema, ndio maana wanakuteta. Kwa hiyo usiogope, kwa sababu umewazidi, kwa sababu wao hawana ulichonacho. Wewe tembea pamoja na Bwana. Wakisema najifanya nimeokoka, usema asante Yesu, kwa sababu wanakuona wewe ndani yangu, wanaona natembea ndani yangu, wanaona nguvu zako ndani yangu. Wewe piga makofi kwa ajili ya Bwana. Yesu alipokuwa anaokoa alikuwa asikilizi makelele ya watu, asikilizi wanaosema wewe ni mfalme. Yeye anasema mimi naenda msalabani, mimi naenda kuokoa watu, mimi nimetumwa na Baba, ninyi endeleeni kusema mimi naenda Golgotha kwa ajili ya yule mama.
Yesu, umekaa na makahaba? Anasema ndio, na shida na kahaba. Mimi nina shida na hawa makahaba hawa. Hawa ndio na shida nao. Haleluya, haleluya. Yesu anakupenda wewe hivyo hivyo ulivyo, umevaa ndala zimekatika upande, Yesu anakupenda. Kiatu kimeisha unakanyaga hivi, Yesu anakupenda. Hauna koti, Yesu anakupenda. Ujala, Yesu anakupenda. Ulilala njaa jana, Yesu anakupenda. Una duka hauna, Yesu anakupenda. Oh, piga makofi kwa Yesu. Acha kusikiliza watu, sikiliza Yesu peke yake. Yeye alikufa msalabani kwa ajili yako. Yeye alisulubiwa kwa ajili yako, pamoja na maovu yako. Akasema nitabeba dhambi. Alipofika msalabani akasema, Mungu wangu uko wapi? Mbona umeniacha? Alikuwa amebeba ukahaba, alikuwa amebeba uzinzi, alikuwa amebeba uasherati. Mpendo, usijikatie tamaa. Yesu alikufa kwa ajili yako. Watakwambia rudi nyuma, wewe ni mwasherati. Sema Yesu alikufa kwa ajili yangu, na mimi naenda kuokoka leo, maana alikufa kwa ajili yangu. Mtumishi amesema alikufa kwa ajili yangu. Piga makofi kwa Yesu. Ona mtu anasema kuna masharti magumu kwenye wokovu, kuna sababu. Kwa mfano, ukiandika kibao usikojoe hapa, unaona mtu anasema masharti magumu sana, nitakojoa hapa, maana huyu anataka kukojoa hapa, si utafute sehemu nyingine. Siku zote mtu anayependa mabaya ndio anaona masharti magumu. Yale anayependa mabaya ndio anaona masharti. Wewe amesema usiibe, unasema masharti magumu, kuonda huo unaiba. Sasa mbinguni waingie wewe, kule kuna dhahabu, utaanza kuvunja vunja kule wewe. Wewe hujasoma kule nyumba za dhahabu. Mungu anatengeneza watu hapa hapa kabla ya mbinguni. Utaanza kutamani na malaika, na huyu malaika mzuri, na huyu. Tunatengenezwa kwanza hapa. Hawaendi wenye tamaa mbinguni kule. Lazima puni tabia hapa, tamaa ziishie hapa, ulevi uishie hapa. Maana usije ukafika mbinguni ukaanza kutamani pombe pombe, zinaa iishie hapa. Unaanza kuangalia, hii dhahabu gani? Unachukua nyundo, hapa tunamalizia hapa. Piga kelele kwa Yesu aliye hai. Lazima tuache dhambi hapa, tukae smart hapa, tuache manyukunyuku hapa. Sikiliza, hata kama kiatu hauna, lakini umeona uzinzi pembeni, uasherati pembeni, kitu gani pembeni, Bwana anasema huyu anastahili kuja mbinguni, maana yuko safi. Haleluya! Sasa wewe unasema masharti magumu, unataka tukwambie utaenda mbinguni huku naiba we. Tena kina mama wanaibaiba tu nguo kwa wenzao, wanaibaiba sana kina mama. Mbinguni hamtaenda. Mimi nawaelewa ninyi, hamuibi mbuzi, ila vinguo mnaiba sana ninyi. Wengi wanaiba, mara ameanua cha huyu, mara amefanya hiki. Tunataka tuache hapa hapa dhambi zote, maana Yesu alikufa kwa ajili yetu, Bwana alisulubiwa kwa ajili yetu, Bwana alipigwa kwa ajili yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lazima ukubali kuacha dhambi, ukubali kuacha uasherati, ukubali kuacha tamaa, ukubali kuacha vitu vyote vya dunia. Mwambie nipo kwa ajili ya Bwana. Yesu ameniokoa na mimi nimekubali. Nitatembea kwa ajili ya Bwana, nitafanya biashara kwa ajili ya Bwana, nitakula kwa ajili ya Bwana, nitaomba kwa ajili ya Bwana, naenda kanisani kwa ajili ya Bwana, nipo duniani kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya ukahaba, nipo kwa ajili ya Bwana. Sasa wewe tangu naingia duniani saa hizi karibu namaliza miaka 80, upo kwa ajili ya shetani tu. Jana uliiba mbuzi, juzi ulikunywa dadi, leo umekunywa kindi, alafu nataka tukwambie utaingia mbinguni. Hapana mpendwa, hapana mpendwa. Yesu alikufa kwa ajili yako, anataka uache hiyo dhambi. Unamdanganya mume wako, unasema naenda kwenye harusi, harusi za usiku, kumbe unaenda gesi, lakini Bwana amekuona. Nasema utakufa, nasema utakufa. Wengi waongo. Mama unajua yuko kwenye sherehe, kumbe yuko gesi sijui wapi pale pembeni. Anarudi saa 8 usiku, tulikuwa sherehe.
Hakuna cha harusi hapa, uokoke. Sema uokoke. Sasa mnataka niwaambie mtaingia mbinguni? Mbona mnataka nianze kuwadanganya hapo? Takuwa nadanganya. Yesu alikufa kwa ajili yako. Jikane mpendwa, hata ulimwengu ukikukataa, sema mimi msimamo wangu ni hapa, mimi njia yangu ni hii, mimi nitasimama na Bwana. Leo naanza kutafuta yupi ni mtoto wa Mungu na yupi ni mtoto wa Shetani. Hauoni tofauti ya wana wa Mungu na wana wa Shetani, wote ni kama wanafanana. Natamani ujue Yesu alikufa kwa ajili yako. Nataka utambue kwamba Yesu alisulubiwa kwa ajili yako. Nataka utambue Yesu aliteseka kwa ajili yako. Nataka utambue kwamba Yesu alipigwa kwa ajili yako. Haionyeshi kwamba Yesu aliteseka kwa ajili yako. Ni kama Yesu alipigwa bure, ni kama mateso yake ni bure, ni kama kipigo chake ni bure. Mpendwa, utajilipia hilo deni. Mpendwa, utahukumiwa. Na tubai umeitwa kwa jina lake, unaitwa Mkristo lakini unakunywa pombe, unaitwa Mkristo lakini unaloga, unaitwa Mkristo unafanya mabaya, unaitwa kwa jina la Yesu. Nataka nikwambie utalilipia hilo jina, maana unafanya dhambi na huku unaitwa kwa jina la Bwana. Hukumu ya Mungu inakungoja. Mungu, sogea ulioko mbali tuombe. Sogea ulioko mbali, sogea ulioko mbali. Sogea ulioko mbali tuombe.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa kunileta mbele zako kutubu na kuziungama dhambi zangu. E Yesu, ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ninaomba unitakase kwa damu yako dhambi zote nilizozifanya, ninazozikumbuka na ambazo nimesahau. E Bwana Yesu, ninatubu leo, ninatubu leo, ninaungama leo. Naomba uzifute dhambi zangu zote na damu yako initakase. E Yesu, nami leo kweupe nakiri ya kwamba wewe ulikufa na kufufuka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba sasa niwe mtoto wako. E Yesu, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. E Bwana Yesu, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu kile cha uzima ule wa milele. Asante Yesu, asante Yesu kwa kunitakasa na kunisamehe. Nami nimeokoka kuanzia leo. Shetani sikia, mimi sio mali yako tena, nimekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Funika macho yako niombe. Watumishi wa Mungu, naomba tunyoshe mikono juu yao, tukaombe nguvu za Mungu na kwenda kuvunja kila nguvu ya dhambi iliyokuweko ndani yao na kila roho ambazo zilikuwa zinawatumikisha kwenda kufanya wasioyataka. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sisi ni mashahidi siku ya leo ya kwamba watoto wako na watumishi wako hawa wamekiri mbele ya madhabahu hii wakitubu na kuziungama dhambi zao, kama ulivyosema, mtu atakayenikiri mbele ya watu na mimi nitamkiri mbele ya malaika na Mungu wangu. Nasi leo jioni ya leo tunawainua madhabahuni pako, tunawainua mbele zako, tunawasogeza kwako Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka uliotupa ukasema, ewe ndio Petro utakawafungia dhambi watakuwa wamefungiwa, na utakaowaondolea watakuwa wameondolewa. Nasi watumishi wako hawa waliokiri kwa vinywa vyao ya kwamba leo wanakutaka Yesu, nasi leo tunawaondolea kila maovu, tunawaondolea kila nguvu ya dhambi iliyotenda.
Kwao tangu maisha yao yote, kwa damu ya Yesu Kristo tunawaosha, tunawatakasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, naachilia, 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 moto, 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 nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, mapepo, nguvu za shetani, ondoka, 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 shetani ondoka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na pasua madhabahu za kipepo na kichawi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani, madhabahu ya shetani, achia, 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 go out kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa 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 damu ya Yesu, achia, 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 achia madhabahu ya shetani, ng'oka, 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 ng'oka kwa damu ya Yesu. Achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, achilia nguvu, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 fire, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, haya, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, nguvu za Mungu naachilia. Moto, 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 moto. Simama uliyekaa, simama uliokaa, simama uliokaa.
Yesu, unajua haja mioyo yao, watakabari e Bwana, uwaguse, fanyika majawabu kwao wenye shida magonjwa. Yesu, fuatilia wapate uzima kwa jina la Yesu Kristo. Na mwenye uhitaji mbalimbali, Kristo fanyika majibu kwao kwa jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, utukufu, heshima yote ni vyako kwa ajili ya siku ya leo. Amen.